Sura ile ya kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo ambayo yanayotarajiwa kuja. Imani ni kuamini kitu ambacho hakipo katika macho ya damu na nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ni kuamini kitu ambacho hakipo na wala hujawahi kukiona. Bwana Yesu apewe sifa. Kuamini kitu ambacho kipo na wala haujawahi kukiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, aya tunaanza hapa kusema jamani, tuingie kwenye maombi sasa. Najua kuna wengine hawana hela, tuanze kuomba hela. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaweza ukajiuliza hivi, huyu mtumishi ni kichaa au anaomba hela? Hela mimi Mungu atanipa hela, nitazitoa wapi? Kuna kitu kingine ni ambacho mtu anaweza akaelezea. Unaona kabisa huyu mtu amekufa, lakini anainuka mtu mwenye imani anasema huyu mtu hajafa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kinachompa kiburi yule mtu kwa sababu ana upako. Kinachompa kiburi yule mtu kwa sababu ni mnene au mwembamba kama mimi, kwa sababu anajua kuhubiri wala kufundisha kama mimi. Sema imani. Kinampa kiburi ni imani, kwa sababu anakuwa ana imani ya kwamba huyu mtu amekufa. Sawa, amekufa, lakini kwa imani ana uwezo wa kufanyaje? Kuamka. Kwa sababu imani yangu inanituma huyu mtu hajafa, bali amelala. Kwa hiyo kupitia ile imani ambayo Mungu amekupa inasababisha uamsho kwa yule mtu ambaye aliyekufa. Kwa nini nafundisha imani? Leo nataka niachilie nguvu ya imani ndani yako, ili hata kama shetani akija akutetemesha kwa namna gani, lazima ujue ya kwamba shetani hana nafasi ya kukupata wewe. Shetani hana nafasi ya kufuatilia maisha yako. Shetani hana nafasi ya kuganga maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ana uwezo wa kuja kwako. Nilikuwa Jumapili tukijadili na mtu mmoja. Nilikuwa na baadhi ya watumishi fulani, tulikuwa tukijadili Jumapili majira ya night. Tukawa tunajadili, wale vijana wakajadili. Tulikuwa na majadiliano ya kumsema shetani, sema kumsema shetani. Mwenyewe usikae katika majadiliano ambayo ya kumsema mwanadamu. Ukiona majadiliano ya kumsema shetani, aisee hapo ingia ndugu yangu, hata kama una safari zako piga umbea. Haleluya. Wakaanza majadiliano pale. Hivi shetani anasema alikuwa malaika wa sifa mbinguni yeye. Hivi wengi wanaomsifu Mungu vizuri sana ni wanani? Wakasema wadada, basi shetani alikuwa mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Wakapointi kweli bwana, wakabishana, alikuwa mwanamke, alikuwa mwanamke, alikuwa wewe yule ni demu, alikuwa ni mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Nikashindwa kuingilia ile yale mabishano, ikabidi tu nicheke maana nanifurahisha jinsi, maana shetani na hisi alikuwa anatamani hata awameze, ila alikuwa anashindwa kwa sababu ni watu ambao wamesimama katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukifika mahali nikaingilia nikawaambia sikilizeni. Wanasema shetani wakati anaumbwa, shetani akuumbwa kama malaika wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Aliumbwa kwa misili ya vitu ambavyo mbalimbali, dhahabu si dhahabu, almasi si almasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alikuwa aeleweki maumbile yake ni mwanaume au mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana yeye mpaka leo akatamani kibali alichopewa mwanadamu. Kwa nini amepewa upendeleo? Huyu amekuwa mwanamke, huyu amekuwa mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unielewe sana kitu ambacho ninachokifundisha sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uwe rohoni unielewe. Kwa shetani akaingiliwa na tamaa. Kwa nini mwanadamu? Kwa nini mwanadamu apewe hadi nafasi ya kuoa mke?
Kuolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na roho ya hivi, sema roho ya hivi. Fanya hivi, sema roho hii. Kwa Kiswahili wengine lugha za mtaani wanasema roho ya nini? Roho ya korosho, roho ya mkunjo Roho ya korosho. Korosho kwani ndio imekaa hivi? Basi kuanzia leo sitakula korosho, maana ni roho mbaya. Ni tamu eh? Lakini ni tamu lakini ni roho mbaya. Ni sawa sawa na umbea. Umbea mtamu lakini ni dhambi. Kwa hiyo korosho nayo ni tamu lakini Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani alikuwa na roho ya hivi, roho ya korosho. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake alikuwa na roho ya tamaa. Alikuwa na roho ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani aliingiliwa na tamaa. Nataka tujifunze vitu vya undani zaidi ambavyo shetani amekusudia kuviandaa katika mwaka 2021. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu ambavyo shetani ameviandaa katika mwaka 2021. Hebu twende kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7. Nyuma kabisa kule. Sura ya 7. Ufunuo wa Yohana sura ya 7.
Baada ya haya
Baada ya haya
nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe za nchi.
wakizuia pepo nne za nchi,
Wakizuia pepo nne za nchi. Maana yake hao malaika wametumwa waketi katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Wameandaliwa waketi katika dunia. Lengo lao na makusudio yao waizuru dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Waangamize dunia. Lakini Biblia inasemaje hapo? Endelea.
upepo usivume juu ya nchi,
Walikuwa wakizuia upepo usivume juu ya nchi. Maana yake upepo, tulia kidogo. Maana yake upepo usivume juu ya nchi, maana yake nini? Kazi yao ni kuzuia afya isiendelee katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuzuia uchumi usiendelee katika dunia. Kuzuia mafanikio yasiendelee katika dunia. Sasa anasemaje hapo?
wala juu ya bahari,
Wala juu ya bahari,
wala juu ya mti wowote.
Ndiyo.
Nikaona malaika mwingine
Akaona malaika mwingine
akipanda kutoka mawio ya jua,
akipanda kutoka mawio ya jua,
mwenye muhuri wa Mungu aliye hai,
yule aliyebeba muhuri wa Mungu aliye hai.
akawapigia kelele kwa sauti kuu
Akawapigia kelele kwa sauti. Aliwapigia kelele wakina nani?
wale malaika wanne.
Wale malaika wanne. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake alishuka yule malaika ambaye kazi yake ni kugonga mihuri. Hasa kwa mfano tukikuongoza sala ya toba, kazi yake yule ni kushuka na kugonga muhuri ya kwamba wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake anamaanisha kwamba katika nchi kuna majeshi yalitumwa toka kuzimu yaje yaangamize dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika mipango yote hiyo, lakini Mungu akasema hapana, ninamtuma malaika wangu aende katika nchi, aende katika dunia. Yamkini kuzimu imekuja na malaika zake toka mashariki mwa dunia, magharibi, kaskazini na kusini. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakusudia kuleta na COVID-19. Haleluya. Maana yake corona. Haleluya. Lengo lao na makusudio yao waje waangamize dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu, hebu tuendelee, nasemaje baba?
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne
waliopewa kuidhuru nchi
waliopewa kuizuru nchi na bahari.
na bahari,
Malaika akawapigia kelele akawaambiaje?
Akisema, msiidhuru nchi
Akasema, msiizuru nchi
wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
wala bahari wala miti, hata tutakapotia muhuri juu ya vipaji vya nyuso zao watumwa wa Mungu. Haleluya. Maana yake malaika amesema ametumwa na Mungu katika mwaka 2021. Haleluya. Kuja kugongelea mihuri watumwa wa Mungu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na akitaka kusema ya kwamba haijalishi shetani atakuja kuachilia kuzuia upepo wa afya kwa watu, atakuja kuzuia uchumi, atakuja kugonga mihuri watu wake, lakini Mungu anasimamisha siku ya leo. Anasema hapana kufanya chochote katika nchi mpaka ashuke kugonga mihuri watu wake. Maana yake ni mimi na wewe unayenisikia saa hii. Mungu anataka kutugongelea mihuri ili mashetani na waganga na walonzi wajue ya kwamba sisi sio watu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka Mungu akamtuma malaika wake, yule malaika ambaye yeye anayepanda katika machweo ya jua. Bwana Yesu apewe sifa. Ukirudi kutafakari, wewe jua unalikimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyo malaika yeye kwenye jua ana uwezo wa kuingia tu, anapenya kule. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake ni malaika mwenye nguvu kuliko malaika wote duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni malaika mwenye kibali cha kipekee. Na ukija kuingia sana indipo, ni malaika ambaye tuseme ni jicho, tuseme ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu anaweza akapita kuweka muhuri kwa watu wake, lakini akamchagua yeye. Kwa nini akumpa Mikaeli? Kwa nini akumpa kibali hicho Gabrieli? Ila aliona huyu malaika ni malaika ambaye yeye mwenyewe alimtengeneza special kwa ajili ya kuweka muhuri siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Mungu akaamua kumtuma malaika wake asimamishe wale malaika waliosimama wakati COVID-19 inatoka. Ni namba ambayo ilikusudiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni namba ambayo iliandaliwa. Walikuwa na mpango wa kubadilisha namba 666. Wameona ni namba ambayo siku za leo ni namba ambazo zimegundulika. Sema zimegundulika. Freemason waliona kabisa kwamba namba 666, 996, 99, 333 ni namba ambazo zimefanyaje? Zimegundulika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sasa hivi wamekuja na mfumo mpya. Wangapi ushai kuona namba 963? Maana yake 963 wameweka ni namba mjumuisho, ni namba tatu za siri zinazotambulika. 9 9 9 9 6 6 6 6 3 3 3. Kwa wamezijumuisha wakaandika ya kwamba 9 6 3. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni namba za kuzimu ambazo wameziandaa. Wakati inakuja 999 ndiyo namba ambayo iligundulika, namba ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uliwahi kusikiaga mambo ya Ebola, mambo ya nini, ndiyo namba ambayo ilikuja na Ebola. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi pale kidukaga, si bonde la ufa, si bonde la ng'ombe, si bonde la nini sijui. Hey. Hiyo nayo ilikuja na 333. Bwana Yesu apewe sifa. HIV ndo ikaja na 660, ugonjwa wa nini? Wa HIV. Na hayo magonjwa yote yameondoka na watu. Lakini hiyo 666 ndo namba ambayo ilisujudiwa sana, kwa sababu ndio namba ambayo iliondoka na watu wengi sana baada ya kutambua ugonjwa wa HIV. Kwa lugha nyepesi, ukimwi, sema ukimwi. Kwa ni ugonjwa ambao uliandaliwa toka kuzimu na ukaletwa duniani. Kwa nini Mungu akuzuia? Mungu anaacha kwa sababu anajua wale watakaomtafuta kwa bidii hawatakumbwa na HIV, hawatakumbwa sijui na Ebola, wala sijui bonde la ufa, sijui nini na nini na magonjwa mengine ya ajabu ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakakaa chini, wakatafakari, Wakasema sasa tunakuja na namba gani? Bwana Yesu apewe sifa. Wakaja na namba mpya. Sema namba mpya. Sema namba mpya. Wakasema hii namba tutaizindua lini? Wakaandaa. Wakasema hii namba tutaizindua mwaka 2019. Ninaomba uwe makini. Hii namba tutaizindua mwaka 2019. Kwa hiyo wakaandika pale katika COVID. Wewe nini tazama kupitia YouTube utaiona hapo, itakalkulatiwa vizuri kwenye YouTube. COVID-19. Maana yake COVID wamekupiga upofu. Je, ni nani aliyetambua kwamba huo ugonjwa unaitwa COVID? Nani aliyetambua kwamba huo ugonjwa unaitwa COVID? Na kama alitambua jina lake, kwa nini alishindwa kutambua dawa? Hello. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kila kitu kinachoendelea katika dunia ni kitu ambacho kimeshaandaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu kinachoendelea katika dunia ni kitu ambacho kimeshaandaliwa. Nampenda sana Magufuli, ni mtu ambaye yuko rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtu ambaye yuko rohoni. Alishaliona hili kwamba huu sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpango wa Mungu watu wakae ndani, watu wasifanye kazi, watu wasile, watu wafe. Hapana. Kasema fungulieni kama kufa na tufe, ila Mungu yupo. Akawekeza nguvu katika Mungu. Iko wapi COVID leo? Sasa Bwana akaniambia siku ya leo, kama Tanzania tuliweza kuisambaratisha COVID-19, leo tunatakiwa tusimame tuipige COVID-19 dunia nzima isambaratike. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amina. Sema inawezekana. Inawezekana kwa jina la Yesu. Ipo hivi, watu wengi wamekuwa wakijiombea wao na familia zao, wanashindwa kuombea majirani na familia zao. Kwa muda mrefu tumekuwa tukijiombea sisi Tanzania. Acha leo tuachilie uzima katika mataifa ya watu ili mambo mengine yaendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nchi zina kawaida ya kutegemeana. Tanzania tunalima mahindi, tunapeleka Kenya, tunauza, tunapata hela. Mkenya naye sijui analima nini, analeta Tanzania, anauza, anapata hela. Muganda naye hivyo hivyo, Malawi, Marekani. Sasa COVID ikiweka mipaka ya kutokwenda kwa nchi ya mwenzako, tambua kuna namna fulani ambayo shetani anataka kufunika dunia. Ni mbinu ambayo imekusudiwa kuja kufunika dunia. Upepo, kuzuia upepo maana yake nini? Kuzuia kitu cha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kisiweze kufanyaje? Kwenda. Maana yake target kubwa ni kuja kuiangamiza dunia. Lakini sasa Mungu akasema, akamtuma malaika wake akamwambia, sikiliza, nenda kawaambia hao watu hakuna kufanya jambo lolote mpaka atakapoatia muhuri watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Anasema mpaka atakapoatia muhuri watu wake. Maana yake Mungu anataka kufanya jambo kwako siku ya leo. Mungu anataka kukuweka muhuri siku ya leo, ili hao walioandaa mipango yao katika mwaka 2021 itawarudia wenyewe. Hello. Hello. Nataka nirudi pale pale kufafanua leo. Namshukuru Mungu nina muda mzuri, nimeanza mapema. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nipe masikio yako kama unayeandika, hata wewe unayenifuatilia copy. 19 COVID 19 COVID 19. Hasa pale kwenye COVID ile V imekuja tu kuwatia maboya, kuwapiga nini? Upofu. V maana yake vipofu. Si umeelewa? Lakini pale ukija kutoa V inakuja kusimama kama kodi 19. Bwana Yesu apewe sifa. Kodi hii leo naomba unielewe kitu kimoja, uelewe kwamba upo dunia gani. Na sijajua kwa nini Mungu amenisukuma leo niseme na wewe, nifundishe ile somo. Na ndio maana Mungu akaniambia leo lazima niseme na wana HVT wote duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja. COVID V maana yake vipofu, yani watu ambao wasioona. Hallelujah. Tena hiyo wameamua kabisa kuifafanua Kiswahili. Jesus, kuna kitu na nani hapa? V wameiweka kwa lugha ya Kiswahili, sio ya Kiingereza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu target ya kwanza watu ambao tunatakiwa tufe ni tulikuwa ni Afrika. Hallelujah. Kwa hiyo wameiweka kwa lugha ya Kiswahili V, vipofu msione. Hallelujah. Kwa hiyo tumepigwa upofu. Corona ni kuna Kunawa maji ya moto, wewe ushindwe kwa jina la Yesu. Nani anaweza kuzuia kifo kwa kunawa maji ya mikono? Hakuna. Kifo kikitagetiwa kimekuja tu. Siku ya kufa kiandikwa amekufa. Ila ule ni mpango kamili. Sema mpango kamili. Sema tumewagundua. Tumewagundua. Watake wasitake. Leo dunia lazima ikombolewe. Wale malaika waliowekwa pande kuu za dunia leo lazima wasambaratishwe. Leo lazima wasambaratishwe kwa jina la Yesu. Sasa COVID-19 V waliweka pale katikati ili V maana yake vipofu wasioona wataamini kwamba huu ni ugonjwa. Ukitaka kuelewa, wale watu wa kwenye internet nitawaonyesha hapo kwa ufupi hiyo picha ya COVID. Bwana Yesu apewe sifa. Eti wamemgundua na mdudu kabisa COVID. COVID mwenyewe ana mifuvu, ana vifuvu, yani kama mikono ambayo mifupu. Bwana Yesu apewe sifa. Eti ni roho ambayo yenyewe ni duara, lina duara lakini lina vimikono vya mifupa mifupa. Unajua kuna hata kwenye TV wewe. Nani aliyejua ile mdudu ana asili ile? Maana yake ni pepo ambao likiingia kwenye mwili likizunguka linasagasaga dakika sifuri. Oh, nimechoka. Unasikia kuchoka, sio kuchoka. Bali kwa dakika chache akiingia anasagasaga. Jinsi linavyozunguka kama lilivyo gololi na vimikono vyake vinasagasaga. Kwa hiyo wakati nasagasaga unaishiwa nguvu ti. Na ndio maana wale ambao hawako strong kama kina sisi wanaanguka tu kama mende, kama kuku broiler, piu piu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pale tulifichwa, maana yake ni kodi 19. Sasa kodi 19 namba mpya ni hivi. Yamkini Tanzania nzima hakuna mtu aliyefunuliwa hiyo namba ya asili, lakini leo Mungu amenifunulia. Haleluya. COVID kodi namba 19. Maana yake hii kodi imezinduliwa mwaka 2019, lakini wakapiga mawe upofu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kodi ambayo imekuja ni namba 419. Namba 419. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 419. Hello. Hello.
Halo.
Si unanielewa? Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka mingapi? Kuna mtu ananielewa hapa? Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka mingapi? Mia ngapi? Kwa hiyo miaka 400 ya utumwa inataka kuanza upya. Si unanielewa? Ni sawa saa ya unyakuo, lakini hatunyakuliwi leo. Mwambie jirani hakuna unyakuo leo. Yesu ashuki mapema. Fikiria matajiri leo, mimi ndo mpaka nifike miaka 120 lini? Kwa hiyo bado, haleluya. Bado sana. Usifikirie kwamba eti tutanyakuliwa 2021 tutanyakuliwa. Atakaye kuja na unabii eti mwaka 2021 tutanyakuliwa na mshusha chini. Bwana Yesu apewe sifa. Bado. Bado. Ni kweli saa zimefika, ila bado. Siku 1000 duniani, mbinguni ni kama siku? Sasa siku 400 mbinguni kama siku ngapi? Si selusi. Kwa hiyo bado, sema mwambie jirani bado siku ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo miaka 400 ya utumwa, Mungu Baba, Jesus. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele kwa ajili ya hiki kitu ambacho Mungu anataka kusema siku ya leo. Miaka 400 ya utumwa, Mungu, shetani na majeshi yake wanataka kuirudisha upya. Madola, unanielewa hii kitu? Kuna mtumishi mmoja Prophet Malifa, nikamwambia kitu ambacho wewe unasimama na mimi huwa nakianza kabla huja kinani. Kwa nini? Kila mtumishi aliye kwenye leli hii network inamkamata. Ibada ya Jumapili kila mtumishi kahubiri habari ya kwenda mbinguni, yule aliyekuwa kweli. Ila wale mbugila mbugila wamehubiri habari ya kupata magari. Ila Jumapili Mungu alipiga marufuku, hakuna kuhubiri magari. Hubirini watu waende. Kwa nini? Kumbe Mungu alikuwa anajua mpango ulioandaliwa. Kwa hiyo mwaka 2021 target iliyoandaliwa, kuna mihuri ambayo imekuja kupitia chanjo za COVID-19. Na hizo chanjo zimeshaingia kila nchi kama una habari. Ila tunamtukuza Mungu kwa ajili ya Rais wetu Magufuli, amezipiga store. Sema amezipiga store. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa sababu amejua sisi tunaishi kwa neema ya Mungu, tumezaliwa kwa neema ya Mungu, Tukifa tutakufa kwa neema, na tukifa tunaenda wapi? Hatuogopi kufa. Ila ukiniua mapema, asante kwa kunitanguliza wapi? Mbinguni. Ma duniani wana masemango sana. Haleluya. Sasa 400, shetani anataka kutuingiza kwenye miaka 400 ya utumwa. 19, maana yake hiyo miaka ya utumwa imezinduliwa mwaka 2000 na sema 19. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo miaka ya utumwa wametarget ianze 2019. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ulishaandaliwa toka 2019. Si unanielewa? Si unanielewa? Ile 2019 katika ile 400, miaka 400 ya miaka 400, miaka 400 ya utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. 400 gawanya kwa 2 unapata ngapi? 200, si ndio? 200 ile ukifuta 0 moja na baki 20, si ndio? Kwa hiyo wamekusudia hiyo miaka ya utumwa ianze 2020. Yaani sijui unanielewa wewe. Wenzako wana ndio maana wakaandika COVID. Manake kodi hii hawataigundua vipofu, ndio maana akaiweka V katikati. Wangeweka pale kodi hivi usingeelewa. Wakasema COVID, manake hii kodi hii wataigundua wajanja, ila vipofu hawataigundua. Kwa hiyo ni namba, yani mipango ilikaa chini. Ilikaa chini ikaandaliwa toka miaka na miaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna filamu ilichezwa mwaka 2011. Hiyo filamu ilikuwa inaelezea habari ya corona siku ya leo. Lakini cha ajabu hiyo filamu ilichoeleza na kilichotokea ndicho kilichotokea 2020. Maana yake kila kitu kilishaandaliwa. Na dawa ya kufutia kabisa. Mwambie jirani unaelewa? Kwa amekuwekea maji ya kufuta kabisa. Ukitoka pale, baraka zote nazimimina nazifuta kwa damu ya Yesu. Na sanitizer pyum. Wengine wamepewa dawa za kufutia baraka kwenye mifuko yao ya shati na mikoba yao, sanitizer. Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Neno sanitizer lina maana kubwa sana hapo katikati. Huyu jamaa amejuaje yote haya? Sisi tunalona Bwana. Shetani ni mjanja sana. Sanitizer. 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 Tena pale kwenye gari pale kwa nani pale chap chap kuna sanitizer pale. Why chap chap? Sanitizer. Bwana Yesu asifiwe. Hii sanitizer. Hii hapa tumepewa kwa ajili ya kufutia baraka. Hii ipo kwa ajili ya kutufutia baraka. Ipo kwa ajili ya kupunguza upako na nguvu za Mungu ndani ya mikono yetu. Si unanielewa? Hii ipo kwa ajili ya kupunguza nguvu za Mungu kwenye mikono yetu. Hii hapa hii. Nilikuwa na kawaida na kanao madhabahuni baada ya ibada na paka. Yaani toka nimeisusa, toka corona imeanza ndio nimetumia hapa tu. Nilitupia si leo si imefufukia wapi? Nashangaa ndo naiona leo baada ya somo hili. Nikasema umekuja kwa ajili ya darasa leo. Ipo kwa ajili ya kufuta baraka za watu. Nakupa mkono unakwambia pokea baraka. Utakapotoka hapa mkono huo mkono ukaweka kwenye mlango wa nyumba yako. Wewe ukitoka hapo mkono unajisanitize na unani. Unafanyaje? Sikujaribishi, usinipige upofu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kwa hiyo sasa unakuta ukitoka tu hapo kwanza umezifuta zile baraka zote. Ukienda kuweka kwenye mkono pale, umeweka vumbi. Sengine nimekupa mkono ukaweka kwenye mlango wako pale. Usiweke upe mkono mtu yeyote, kaeke kwenye mlango wako mkono uidi, mkono wa Bwana ukawe pale. Wewe tayari ushausanitize ndani kanisani, pale pale mlangoni na maji juu na sabuni juu ya kufuta kabisa hizo baraka. Ni mpango wa shetani. Hallelujah.
Wenzetu wengine eti ambao wasiokuwa na akili wamefunga kabisa na kanisa. Mungu amemfungia madhabahu. Wewe Mungu baki na madhabahu yako, sisi nenda zetu kula ugali nyumbani. Kwa hiyo mpaka leo makanisa yamekaa tu, Mungu yupo kanisani kwake anaabudu yeye na malaika zake. Watu wapo majumbani. Wanamuogopa nani? Pepo. Tusije tukamsujudu shetani. Bwana Yesu apewe sifa. COVID imeshakimbia Tanzania na isahau kurudi. Haleluya. Una uwezo hata wa kumshika mtu ambaye unaambia huyu mtu ana ukimwi toka mwaka 2001 kule. Toka mwaka wa kwanza duniani. Huyu mtu alipataga ukimwi, kwa hiyo virusi vimeshakomaa. Una uwezo hata wa kumshika na madamu yake ukafanya nini? Na corona isikupate. Una uwezo hata wa kushia sabuni na huyu mwenye corona si nini? Na ukimwi usikupate. Kwa sababu gani? Ukimwi, corona na magonjwa yote duniani ni mapepo. Sema mapepo.
Mapepo.
Ukiniuliza mimi mara ya mwisho niliumwa malaria lini, sikumbuki. Kwa sababu gani? Malaria ni pepo. Sema pepo.
Ni pepo.
Sasa pepo, wewe nasema pepo toka, alafu malaria kwa ndani yangu ibaki. Kwanza akisikia tu wewe maumivu ya kichwa toka, anakukemea wewe. We kama malaria jana aliingia ndani yangu, wewe cha kufia nini mguu mbio. Anaona kwamba hapa sio pakubaki hapa. Kama yule kichwa tu kaumia na mimi tumbo ni safari. Haleluya. Mimi nikiona kichwa kinauma nauliza nani anauma kichwa, ili ukija wewe nikupiga kwako huyu wa kwangu aogope. Kwa hiyo ukipona wewe na mimi wa kwangu kakimbia. Haleluya. Kwa hiyo pepo ukimwi anaangalia pa kuingia. Ukiona mtu ameupata ukimwi manake aliukimbilia mwenyewe, aliufuata. Ila ukimwi haukai kwa mtu ambaye hajautaka. Ukiona mtu ameingia pata na ukimwi alafu hajaujua umetoka wapi, aelewe umetoka wapi, wewe mwambie kweli una uhakika, njoo kanisani. Tunapiga fire hapa, aende akapime mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu lile ni pepo. Na Yesu aliposema wekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, hakusema ugonjwa gani. Amen.
Amen.
Yeye alichosema wekeni tu nini? Mikono. 419 miaka 400 ya utumwa imerudishwa tena. Miaka 400 ya utumwa maana yake yaani kuanzia 2019 20 ni mwendo wa kisanga tu, magonjwa hayatakatika. Wakati COVID inakuja, Mungu akaniambia, Bwana Yesu apewe sifa, watakuja wadudu ambao wenye asili ya ndege si ndege. Bwana Yesu apewe sifa. Nzige si nzige, panzi si panzi. Haleluya. Lakini wadudu ambao watakaoitesa sana dunia. Haleluya. Lakini nchi ambayo itakayomtambua Mungu, hao wadudu hawatakuja. Hello. Ndege si ndege, panzi si panzi. Niliwaona hao wadudu wakionekana popote pale, mahali hapo panakuwa ni pakame sana. Na wadudu hao wakitua katika hilo eneo, hakuna jani litakaloota, kwa sababu ni wadudu ambao wanakula majani. Hakuna mmea, hakuna maji yatakayobaki. Si mnanielewa? Wameandaliwa toka kuzimu baada ya corona. Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Si unanielewa ninavyoongea hivi? Kwa hiyo wameandalia wadudu. Siku utakuja kuniambia apostle kweli ulisema. Kwa hiyo mipango iliyoandaliwa ni mingi. Na ndio maana mimi nikiingia kwenye maombi napunguza, na wapunguza kule kuzimu, kule kule ulikoweka. Tunawapunguza na wapunguza. Ili wakiachiliwa huko waishie huko huko walikoandaliwa. Watakapofanya majaribio wakageukie wenyewe. Haleluya. Sema shetani, utakufa wewe na maajenti wako, mimi sitakufa.
Tani utakufa wewe na majenti wako.
Malaika walikaa katika pembe kuu za nchi. Ameamua kutuma majeshi toka pande zote za dunia. Hello. Kutoka pande zote za dunia. Leo hii tunamhitaji Mungu sana. Unakuta mtu anakuambia eti sisuki nywele kwa sababu nywele za Freemason. Nataka niongee kitu kimoja leo. Nataka nifafanue kitu kimoja ambacho kiko true, ambacho hakijapinda pinda. Nataka nikufafanulie hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama umevaa kiatu au nini, wewe vua tu, angalia chini ya kiatu chako kuna nembo gani. Haleluya.
Kuna mtu anasema sisuki nywele maana nywele za kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kiatu ulichovaa ni cha kuzimu. Kuna mtu anasema sifanyaje? Anasema mimi sisuki nywele. Bwana Yesu apewe sifa. Kanga aliyovaa ni ya kuzimu. Nywele za mashetani, marasta ya mashetani. Nikimshikilia mama kiti. Anasema hizi nywele za mashetani. Bwana Yesu apewe sifa. Sana sana sana. Hello. Tunamhitaji Mungu sana. Kwa sababu zama hizi mimi huwezi kunikuta eti nimekaa eti napinga. Kuna mtu anakuambia eti oh, suruali ukivaa ni shetani kasema. Nitafutie popote kwenye Biblia palipoandikwa suruali ni dhambi. Haleluya. Nitafutie popote palipoandikwa kwamba mwanamke akivaa suruali, yani palipoandikwa suruali. Wewe kusoma mstari? Eti wewe mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwani mimi mwanaume navaa sidiria? Kuna vitu ambavyo Biblia ilisema yani usivae vitu vya mwanamke akavaa mwanaume na mwanaume akavaa mwanamke. Kuna vitu na vitu. Sio suruali. Haleluya. Wewe mwanaume kavae taiti kama hujaonekana shoga. Kwa sababu hata katika damu na nyama unaonekana kabisa kwamba wewe umefanyaje? Umekosea. Ndio maana ukimwona mwanamke ambaye amevaa bonge la jinsi kama dume dume lazima ashangae, huyu vipi huyu? Dume au mwanamke? Kwa sababu huyu kwanza kwa macho na nyama kama amekiuka vile. Haleluya. Yo suruali watenda jehanamu, wanaangalia vya mwili, wanasahau kujiangalia vya roho. Yeye mwenyewe ana wanawake wawili, mchungaji huyu ana wanawake wawili. Alafu na kwanza makanisa ya mitume na manabii wanavaa suruali, wanaimba kwaya madhabahuni, dhambi tu, wakati mwenyewe ana mke wake kanisani na waimbaji wote wake zake. Haleluya. Kuna vitu ambavyo katika hii dunia ukiona mtu anahukumu kitu, wewe muache tu apambane na hali yake, wewe jichunguze kwanza. Kila kinachokuja sasa katika hii dunia wewe unahitaji kukitakasa kwa damu ya Yesu. Mtu anakuambia eti watu wanajifanya siku hizi mitume na manabii, mafuta ya upako si maji. Yeye mwenyewe anakunywa koka. Koka unaijua imetoka wapi wewe? Hello. Unakunywa mipepsi, unajua Pepsi hiyo imetengenezwa na nini? Kuna vitu tuwe makini sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvihukumu. Wewe unahitaji kuitafuta neema ya Mungu ili kutetea hapo ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani unanielewa? Mwambie jirani unanielewa? Mwambie umeelewa? Lengo langu nataka leo nikusaidie wewe upate kuiona neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikusaidie wewe upate kuiona neema ya Mungu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kusudio na target ya shetani. Ameviandaa vingi sana viovu. Lakini kitu ambacho Bwana akaniambia, ongea na watu wangu watakaonielewa watapona katika mwaka 2021. Ninaona kuna watu ambao wataanza wenzetu nchi za watu, nchi za Marekani ndio wataanza, nchi mbalimbali Ufaransa na wengineo. Ninachotaka niwaambie kitu kimoja. Mungu anasema akitangulia yeye kuweka muhuri wake, shetani hataweza kuweka muhuri mahali pa Mungu alipoweka muhuri. Kwa sababu hana uwezo wa kuweka tena muhuri mahali ambapo wewe Mungu amekuwekea. Kwa sababu ule muhuri unapokaa juu, shetani akishaona huu muhuri, cha kwanza anachofanya atatanguliza dawa utameza. Alafu atakuja na muhuri, atafanyaje? Atauweka juu yako. Kwa hiyo atakapoweka ule muhuri juu yako, ule muhuri hauwezi kudumu. Kwa sababu ule muhuri wa Mungu una nguvu zaidi ya nguvu zote hapa duniani. Kwa sababu yule malaika ambaye aliyetumwa ni malaika ambaye mwenzako jua anaona kama AC. Sema AC. Wewe nenda kakae juani kuanzia asubuhi mpaka jioni ndugu yangu, kama tujakuja kubabadua pepo. Mtumishi, shetani kanikamata, kumbe ulikuwa unalima kujua kati toka asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini mwenzako jua analiona kama AC, maana yake ni malaika mwenye power zaidi ya power zote. Ndiye ambaye leo anataka kuja kutugonga mihuri. Pole yao wasiokuwepo, wasiokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Na pole yao wale watakaopuuzia huu ujumbe. Kitakachowatokea watajua wenyewe. Wataitanguliza kwanza kidonge ukimeze, alafu utapigwa nembo kama umeenda kupiga kula vile. Si umempigia kula shetani, si umempigia kula nani? Si mnanielewa kinachoongea? Wangapi washapiga kula hapa? Unapigwa nembo wapi? Kwenye kidole hapo unapiga nembo ti. Kwa hiyo sikio ndugu yangu, na sisi tutaenda kumpigia kula kwamba shetani apite. Usipoangalia utampigia kula shetani. Acha tuanze kumpigia kula Mungu leo. Mimi nishaipigia kula CCM au nishaipigia kula Chadema. Kula haipigwi mara. Hello. Kuna mtu ananielewa hapa? Kula haipigwi mara mbili. Ukishapiga mara moja, hata akija kukulazimisha mara ya pili, hiyo ya pili imeharibika. Sema imeharibika. Kwa hiyo tutapigwa muhuri leo, ule wa shetani wakija na kidonge chao, wakija na muhuri wao, ule wa kwao utakuwa reject. Sema reject. Utakuwa umeharibika huo. Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Yaani umepiga ya Magufuli tipu umeweka. Tena jina hilo hilo na namba hiyo hiyo umeweka. Sasa wakiangalia jina ni moja, namba ni moja, mara ya pili hiyo. Haleluya. Mbona hili jina lishapiga kula na lishawekewa tiki? Kwa hiyo hiyo inaonekana kula. Kwa hiyo kula zao zinachuma, zinachomwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Ila ya Mungu inahesabiwa. Sema siku ya leo ni siku ambayo nampigia kula Bwana Yesu ya kwamba yeye ndo mshindi, sio korona wala shetani na baba shetani. Leo watashindwa kwa jina la Yesu. Mfano halisi duniani, ukishawekwa nembo ya kula, ukienda tena kupiga kula, wakikuangalia wanakufukuza. Sema wanakufukuza. Kwa hiyo leo tukipigwa muhuri sisi, siku ya kwenda pale mahali wanapoandikiza chanjo, ukifika pale wakikuangalia tu, wanasema cha kufia nini? Wale malaika ambao ile itakuwa ni dawa, nataka nitoe siri moja. Itakuwa ni dawa kama dawa tu, ila nyuma ya dawa kunakuwa na malaika ambazo wewe unaona unameza kidonge kimoja sijui viwili, nyuma ya vidonge viwili kuna vidonge viwili vingine. Hello. Hebu niangalie namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Nyuma ya vile vidonge kuna vidonge vingine ambavyo tutapewa. Watakaoanza kufa ni wale ambao wadhaifu wadhaifu kwenye mwili. Haleluya. Ndio watakaoanza kufa. Lazima strong. Ndio tunaga mpango wa kufa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu ambacho kitakachoandaliwa, wewe ukienda pale ukiwa na muhuri, yule anayegawa dozi kama nyuma yake kulikuwa na mapepo, watakimbia wote. Kwa hiyo hata kidonge kile kitakuwa ni kidonge kama kidonge cha duniani. Vile vya kuzimu hawataweza kukupata. Halo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu kuna kitu amekukusudia ukipokea siku ya leo. Na ibada ya leo ni zaidi hata ya kupokea magari, majumba. Kwa sababu ukitiwa sahihi wewe ni mwana wa Mungu. Magonjwa cha kwanza hayatakuweza kuanzia leo. Mapepo hayatakuweza kuanzia leo. Majini hayatakuweza kuanzia leo. Umasikini hautakuweza kuanzia leo. Utafuga kuku mama Masawe watakuwa. Utafuga mbuzi zitakuwa. Hakuna mjini mauti. Mimi sikujuaga wachawi wanaua watu tu, mpaka kuku wanaloga. Sema shetani huna akili.
Shetani una akili.
Yaani mchawi mpaka kuku anamwangia. Yaani hata kuku anamzidi akili maskini. Yaani hana uwezo kwenda kukanyonga tu kuku. Ali anamfanyia kuku hivi. Kuku naye anamwangalia, ah, mjinga we. Mjinga we. Hujawahi kusikia kuku anaongea? Wewe fikiria kuku usiku anapiga kelele. Kwa kuku anamzomea. Oh. Napendaga sana kuku wadogo dogo, akiona mchawi nje anamzomea. Huyo huyo huyo. Tena anaangalia juu kabisa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya kuja kugundua shetani ni nani, utaishi kuiubabe duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani hapo ulipo, macho yako tu ukimtolea macho, uwe na upako au una upako, ili mradi una Kristo ndani yako, anakufa. Ndio maana mpaka leo shetani anatuogopa. Kama mbabe aje hapa, kama ananisikia. Kama yeye anajiona mbabe aje hapa. Nakwambia hapa, yani kila mmoja, wengine tunang'ang'ana kidole, wengine kucha, aje kama ana ubabe. Eti anamtishia Bwana Yesu, oh, miliki yote ya dunia nitakupa. Yeye ana mali hapa, masikini tu yule.
Shetani zawadi yake duniani ni ziwa la moto peke yake. Hana chochote duniani. Lakini anawapelekesha watu wengi. Kwa hivyo nilipokuwa na wale vijana siku zile walipokuwa nasema shetani ni mwanamke kwa sababu alikuwa na malaika wa sifa, atakuwa ni mwanamke kweli, ni mwanamke tu, atakuwa mwanamke tu. Haleluya. Kwa sababu anatia hasira. Anawaonea watu ambao wana akili, anaonea majobless. Ila sisi wenye akili tutamburuza mwaka huu mpaka ataelewa. Na 2021 ninatangaza shetani akae mbali na wewe. Natangaza shetani akae mbali na wewe. Aje hapa kama tujamhukumu sisi. Mungu alisema mpaka siku ya mwisho ndo atachoma. Sisi tunamchoma leo leo. Yaani mimi nitagharamikia hata dumu la petroli hapa. Mnamteketeza hapa hapa. Njoo kama anatusikia. Si umeona jirani muoga? Muoga. Sasa kama ni muoga imani yako wewe mwenyewe muoga, nenda chumbani kwako uone shetani njoo kama hajaja. Nakwambia siku unashangaa mlango wangu hata kama umefungwa unashangaa siku unavunjwa. Hapa sio nini? Ufunguni mwa kitanda changu. Nini wewe? Yaani sebuleni unaona zipo mpaka chumbani unaingia hata kama hujapiga hodi. Shetani anawaonea waoga, sema waoga.
Waoga.
Eti weka mchawi tu ambako eti kanaloga hadi kuku. Kana kufuata kanacheza cheza kwenye pembe pale, kanaangalia kama pakajizi vile. Eti unakaogopa mama nini? Sema we mjinga umefuata nini? Njoo hapa. We mwambie njoo hapa. Uone kama atakajatetemeka na haja zote pale. Alafu mimi kila mchawi ninayemkamata anajisaidia. Kwa sababu ananijua. Kinachofuata ni fimbo. Mimi huwa natangaza kabisa, mchawi ukijipendekeza kwangu ni bakola. Hakuna jina la Yesu. Jina la Yesu nalitumia kuponya watu, sio kupiga wachawi. Haleluya. Jina la Yesu pokea uzima. Silitaji jina la Bwana Mungu wako bure. Yesu tumeshapewa mamlaka, tunapiga tu mashetani. Yesu katupa mamlaka. Nilishawaambia mafimbo ya baazi na manondo ndani kwangu yamejaa. Kwa hiyo wakijipendekeza tu bakola. Sema bakola.
Bakola.
Shetani siku akija, nilimwambia shetani siku utakapojichanganya uje mbele ya uso wangu, nitamaliza vita ya dunia. Nitakuwa wa kwanza kufa kwa ajili ya kumaliza vita ya dunia. Haleluya. Shetani anaangalia kwanza moyo wa mtu. Kuna watu wengine duniani sisi shetani alishatutapika. Sema kututapika. Kwa sababu anajua huyu mtu ukimmeza ni kichefuchefu ndani, kiungulila. Sema kiungulila. Sema kuanzia leo kwenye tumbo la wachawi, tumbo la mapepo, nitakuwa kiungulila, nitakuwa kichefuchefu na wakanitapike.
Kuanzia leo kwenye tumbo la wachawi, tumbo la mapepo, nitakuwa kiungulila, nitakuwa kichefuchefu, nitapike.
Na kicho kichefuchefu kisiishe kuanzia saa hii.
Kichefuchefu, naacha kichefuchefu kwa maadui zangu, kile cha kimeza lazima kitapike.
Naachie kichefuchefu kwa maadui zangu. Kila walichokimeza lazima wakitapike. Ewe korona, saa hii nikawe kichefuchefu, popote utakaponiona ukanitapike kwa jina la Yesu.
Ewe korona, saa hii nikawe kichefuchefu, wote utakaponiona ukanitapike, jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka zetu tusimame sasa, tunaingia kwenye maombi.
Jina lako
Hebu sahi wote kwa pamoja tukamwambie, siku ya leo tumetambua ni kweli tunapaswa kuwekwa muhuri wako ili tupate kukombolewa.
sina mashaka, jina lako lina nguvu,
Ni kweli tunapaswa kuwekwa muhuri wako ili tupate kukombolewa.
sina mashaka nawe, jina lako lina nguvu, jina lako,
Mwambie Mungu, ninakuomba Mungu siku ya leo, hata kama shetani aliandika jina langu kuzimu,
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, sina mashaka.
leo hii likafutwe. Yes. Ya watu wa Kenya, asante kwa ajili ya Waburundi, asante kwa ajili ya Wamalawi, asante kwa ajili ya Zambia, asante kwa ajili ya South Africa, asante kwa ajili ya Canada, asante kwa ajili ya Australia. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya nchi mbalimbali zilizopo Afrika, asante kwa ajili ya nchi mbalimbali zilizopo Amerika, asante kwa ajili ya nchi mbalimbali ambazo ziko China. Bwana Yesu, nabii wako matajiri siku ya leo majira haya ninakuja mbele zako Bwana na watu hawa. Asante kwa ajili ya maombi ya Watanzania, na saa hii ninawaleta watu hawa ambao Bwana wako nje ya nchi, na wengine wako sehemu mbalimbali, na wengine wako mipakani mwa nchi mbalimbali ambazo zimeathirika na COVID-19. Baba, kama ulivyosema nami katika ibada ya leo, katika somo la leo, sasa nakemea kila uharibifu wa shetani ambao ulipandikizwa juu yao.
Na saa hii ninaachilia mkono wangu juu ya paji la uso la mtu huyu ambaye saa hii amekuwa akinitazama toka mwanzo mpaka sasa. Naachilia mkono wangu katika paji la uso. Hii roho ya COVID-19 saa hii ikapigwe na kuangamia kwa jina la Yesu. Ili pepo la COVID-19 likapigwe kwa jina la Yesu. Lina masikio, lina mdomo na linatembea. Na liapisha kwa jina la Yesu likuachilie. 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 Baba, asante maana peke yako ni mwaminifu. Asante Bwana maana peke yako unatosha. Asante Bwana maana peke yako ni kimbilio. Asante Bwana maana peke yako ni msaada. Asante Mungu maana peke yako wewe ni muweza wa yote. Baba, pokea sifa na shukrani ye Bwana. Baba, pokea sifa na shukrani ye Bwana. Baba, pokea sifa na shukrani ye Bwana. Kila uharibifu wa kuzimu, mapepo, mashetani yakapigwe sasa kwa jina la Yesu. Ewe, kila muhuri ambao uliwekwa katika paji lako la uso, iwe ni muhuri wa mizimu na matambiko, ninaufuta kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nami nawashinda sasa kwa damu ya mwana kondoo. Nafuta hiyo alama katika paji lako la uso. Nafuta hiyo alama katika paji lako la uso. Nafuta hiyo alama katika jina la Yesu. Ninaifuta hiyo alama katika jina la Yesu. Ninaifuta hiyo alama katika jina la Yesu. Ninaifuta hiyo alama saa hii. Ninaifuta hiyo alama saa hii. Ninaifuta hiyo alama saa hii. Ewe alama futika. Ewe alama futika. Ewe alama futika. Ewe alama futika. Maana jina la Mungu ni jina lenye nguvu. Jina la Mungu ni jina lenye nguvu. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Sasa inatembea huu mkono ukamweke wafu mtu huyu. Kuanzia leo naweka muhuri katika paji lake la uso. Naweka muhuri katika paji lako la uso. Naweka muhuri katika paji lako la uso. Yule malaika ambaye anayetembea, anayepanda katika machweo ya jua, pale jua linapochomoza, anayeishi katika jua, mwenye nguvu zaidi ya jua, sasa ninamwamuru apite hapo ulipo. Ninaamuru apite hapo ulipo. Haijalishi una madeni, haijalishi kazini ya kueleweki, haijalishi una magonjwa, kupitia huo muhuri sasa hii unafanyika upya. Sasa hii unafanyika upya. Muhuri wa Bwana unapita, muhuri wa Bwana unapita, na Bwana Yesu anaweka alama katika paji la uso wako, na kuanzia leo unaenda kujulikana ya kwamba wewe ni mali ya Bwana, ya kwamba wewe ni mali ya Bwana. Kuanzia sasa wewe ni mali ya Bwana. Kuanzia sasa wewe ni mali ya Bwana. Usiwe na mashaka, maana kuanzia sasa wewe ni mali ya Bwana. Usiwe na mashaka, maana kuanzia sasa wewe ni mali ya Bwana. Oh raba sheterebosa. Oh rimando raba baba baba baba. Hebu omba, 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 omba sasa hii. Omba, omba, omba sasa hii. Mwambie Mungu sina mashaka, kwa sababu jina lako lina nguvu, kwa sababu jina lako lina nguvu, kwa sababu jina lako lina nguvu. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza. Mwambie Mungu COVID-19 isinibabaishe. COVID-19 haiwezi kunitesa. Mwambie Mungu jina lako lina nguvu. Mwambie Baba jina lako lina nguvu. Omba, omba saa hii. Yes.
Jina lako lina nguvu, jina lako
Baba, jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu.
jina lako lina nguvu,
Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana.
jina lako lina nguvu.
Wewe ni mwaminifu Bwana.
Mashaka.
Sina mashaka, jina lako lina nguvu. Hebu omba, omba hapo ulipo, omba, omba hapo ulipo. Mwambie Mungu, sina mashaka moyoni mwangu. COVID haiwezi kutesa moyo wangu. COVID haiwezi kunitikisa. COVID haitikisi familia yangu. COVID haitikisi kazi yangu. COVID haiwezi kunitetesa. Na kuanzia leo mimi ni mali ya Bwana. Kuanzia leo mimi ni mali ya Bwana. Mwambie Mungu leo, kuanzia leo ni mali yako. Mwambie Baba yangu wa mbinguni, kuanzia leo ni mali yako. Mimi sio mali ya shetani tena. Hebu sema na Mungu hapo ulipo. Oh raba sheketele sata limandorobo shakatala baba baba. Mungu asante, maana peke yako ni mwaminifu. Pokea sifa na shukrani Bwana. Pokea sifa na shukrani Bwana. Asante Mungu wetu na Baba yetu, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana. DJ, Mungu awabariki sana. Ya Bwana Yesu apewe sifa. Basi nitaomba sahihi muandae sadaka zenu ili tukamtolee Bwana. Yes, naomba tumtolee sadaka tukamtolee Bwana. Andaa sadaka yako. Na katika hiyo sadaka ninaomba kwa wale mlioko hapa, basi unaweza ukaandaa bahasha yako ukaweka ndani ya bahasha, na wale ambao wanaotutazama kupitia Facebook saa hii, wanaotutazama kupitia YouTube HVT channel, siku hii ya leo tarehe 29 ya leo, Mungu ameikusudia, Mungu ameiandaa, amekusudia kutoa siri zake za kuzimu ili zipate kuwa, shetani apate kuaibishwa.
Kwa hiyo hata wewe unayetutazama unaweza ukajiungamanisha kwa nguvu ya sadaka. Namba za simu zinavyopigwa hapo. Hata kama una 1000, hata kama una 2000, hata kama una shilingi ngapi ulioko hapa, na hata wewe unayenisikia, mwambie Mungu sadaka hii ni najiungamanisha na kuwekwa alama ya kwamba mimi kuanzia leo ni mali yako. Na kuanzia leo hata kama shetani anaanza kuweka mihuri kesho, mwaka unavyoingia mnawekwa alama, hasa nyie ambao mpo katika nje ya nchi ya Tanzania. Wewe nenda tu, kwa sababu tayari Mungu ameshaweka muhuri. Kama nilivyosema kwamba hauwezi kupiga kula mara mbili. Huwezi kupiga kula mara mbili. Ukishapiga kula mara moja ukiwekwa alama basi inatosha. Kwa hiyo hata mimi nasema kitu kimoja, Mungu akishaweka alama leo, shetani hawezi tena kukuweka alama. Mungu akubariki sana. Basi unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba za simu zilizopo hapo chini, na wewe unaitoa sadaka, andika uliopo hapa, andika kwamba najiungamanisha na kuwekwa alama kwenye paji la uso wangu. Na baada ya hapo utashangaa ndoto ambayo utakayoiota siku ya leo, kwa sababu Bwana akaniambia kuna watu ambao wataenda kuota ndoto za uthibitisho wa kwamba mimi ni mali yao. Kuna wengine wataota ndoto wako mbinguni, kuna wengine wataota ndoto wanaabudu, kuna wengine wataota nini. Kuna maajabu ambayo yanaenda kutokea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nikutakie maandalizi mema ya mwaka mpya. Mkesha mkubwa wa mwaka mpya utakuwa live kupitia Facebook. Na kitu ambacho nachotaka niwaambie, usiache pia kushare, usiache kulike channel yetu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Lakini pia tunapoachana hapa, mwambie Mungu asante kwa ajili ya kuwekwa alama. Mungu akubariki sana. Mkesha wa mwaka mpya nitakuwa YouTube, nitakuwa Facebook, nitajitahidi sana hata Instagram kwa akaunti ya Prophet Matajiri. Instagram ninapatikana kwa Prophet Matajiri. Inshu kubwa iliyoko mwaka mpya, Bwana Yesu anataka kuachilia unabii wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo leo anataka watu wake wawekwe muhuri. Kwa hiyo kuwa na imani maanisha. Mungu awabariki sana. Niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakichangia viti. Mungu awabariki sana wale ambao wanakuwa wanajitoa katika kuchangia viti. Najua.